Leo tumewaita wadaiwa wetu wa kodi la pango la ardhi wanaomiliki kipande cha ardhi kilichopimwa au wadaiwa sugu ambao hawajatulipa kodi zetu kuanzia miaka 3 na kuendelea. Na sisi kama wizara imetupa malengo ya kukusanya bilioni 24 katika mkoa wa Mwanza. Mpaka sasa mkoa wetu wa Mwanza umeweza kukusanya bilioni 6. Kwa hiyo tuna wadaiwa sugu katika mkoa wetu wa Mwanza takribani wadaiwa 265 ambao hawajatulipa kodi yetu ya pango la ardhi kama nilivyosema kuanzia miaka 3 na kuendelea. Na wadaiwa hawa tuliwasambazia ilani ya kuwaomba walipe, lakini hawakuweza kulipa kwa wakati. Juzi tukaweza kuwasambazia summons kwa lengo la kuwaita mahali hapa ili waweze kutulipa kodi yetu la pango la ardhi. Hawa wadaiwa tumewaita hapa mahakamani, lengo kuu watulipe hela zetu. Endapo watashindwa kutulipa kodi yetu la pango la ardhi, nafikiri Mheshimiwa Hakimu atachukua hatua za kuweza kuuza mali zao, au nyingine tutamwomba Mheshimiwa Rais kuweza kufuta umiliki wa viwanja vyao, kwa sababu unakuta mmiliki anamiliki kipande cha ardhi miaka karibu 20 hajajenga na pia hatulipi kodi yetu. Kwa hiyo tunakuta sisi wizara tunapoteza mapato. Kama mnavyoelewa, haya mapato yanatusaidia katika nchi yetu. Kodi zetu sisi tunazolipa zinatusaidia sisi wananchi kwenye barabara. Kama mnavyo tunavyoenda hospitalini sasa hizi tunapata madawa, barabara ziko vizuri, mambo mengi, mapato ya serikali yanatusaidia. Kama unavyoona katika mkoa wa Mwanza tuna meli nzuri sana tumeletewa. Haya yote ni mapato yetu.
Jina langu naitwa Sadiki Mchola, natokea wilaya ya Nyamagana, kata ya Mandu, mtaa wa Temeke.
Ingieni ndani baba, hao hapo nakuja huko. Wewe mwanasheria ingia ndani kwa unaona kwanza
Mimi ni katibu wa bodi ya Islamia Education Foundation ambayo inamiliki shule ya awali, shule ya msingi, shule ya sekondari na kidato cha 5 na 6. Nimefika hapa baada ya kupata notisi ya madai ya kudaiwa kodi ya pango la ardhi. Kitu cha kufanyika, kwanza tupewe muda sisi, alafu pili tunakuta kwamba deni lile linalodaiwa mimi ni dogo kuliko riba. Riba inakuwa ni mara mbili ya deni lile. Ninachoshauri kwa serikali, hii riba isimame au iondolewe ili tulipe kiasi halisi tunachodaiwa. Hatukatai kulipa.
Mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Nyakato Soap Industries ambayo imesajiliwa kisheria. Jina langu naitwa Charles Tito Nzegenuka. Sasa swala la kodi za ardhi na nyumba ni swala la kisheria. Sio kwamba tunalipuuza, lakini ni haki yetu tulipe hili tulipe kipaumbele cha kulipa. Tatizo tu linakuwa ni moja, ni kwamba ofisi yetu ya ardhi tunawaomba wao, wanatutembelea, wanajua kwamba kuna matatizo gani hapa ya kutolipa. Kuna wengine tuna makesi mahakamani ya muda mrefu, tuna wengine tumeshinda kesi zaidi ya miaka 10, tunadai hela. Kila ukienda hazina unaambiwa hazina haina hela. Tunadai zaidi ya labda ya milioni 100, milioni 70, 80, wengi ambao tunadai, lakini ukienda kudai unaambiwa hela hakuna, na huku unadaiwa na ardhi ufanyeje? Na kampuni zilishasizi, zilishasimama baada ya kukwama kimitaji.